Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Nakumbuka kuna kijana mmoja tulisoma naye kule Yaman. Kwa namna kulivyokuwa na dhiki watu huku kwao yatoka nchi fulani Afrika, sihitaji. Yeye mwenyewe hajazungumza na watu wake kama miaka hivi. Siku hiyo akapata namba, akapiga simu nyumbani, atakuwajulisha ile dhiki aliyokuwa nayo kule, labda watamsaidia watu wake, ndugu zake na nini. Akipiga simu wale wajue kwa Arabuni, kwa hiyo yeye ndo atawaletea kitu, sio wao watamsaidia, si muelewa. Siwezi kusahau alikuwa akisema nini, mimi siko Arabuni bwana. Unajua watu wa kule West Africa, niko taabuni huku, si Arabu, huku ni taabuni. Na sizungumzii nchi hizo. Kuna nchi kule mashaallah, ukimwangalia yule mtu raia wa kule kwa vizuri kabisa. Kwa nini aneemeka? Mimi nawaleta hapa mfikirie. Sasa fikiria ikiwa huyu yuko wapi? Duniani. Hebu huyu mtu ambaye yuko peponi amekaa kwenye kochi lake mwenyewe, amtizama Mola wake aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokitaka akiona, kila anachokitamani aletewa. Ndani ya ile pepo hakuna kuchoka, hakuna maradhi, hakuna kuwa leo bwana hali ya hewa haiko hivi. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Hata jua hakuna peponi. Jua litatupwa ndani ya moto wa Jahannam, hakuna jua peponi. Nuru ya peponi si nuru ya jua. Wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuna baridi ati leo utasema mbona leo baridi hivi. Hakuna zamharir. Hiyo ni adhabu ya watu wa motoni huko. Watu wa motoni watakapozidiwa na moto wa Jahannam na umoto wake, wataomba waletewe baridi, wataletewa baridi inaitwa zamharir. Ile baridi itakuwa mbaya kuliko ule moto, mpaka wataomba waregeshwe tena moto. Hawana raha la moto la baridi. Lakini hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza zile starehe zao, ala al-araiki yanzurun, wako juu ya viti vya enzi watizama hivi, waangalia, wamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, waangalia zile starehe mbalimbali Allah alizowapa. Allah asema ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, ay idha ra'aytahum, utakapowaona watu wa peponi wewe, ra'aita fi wujuhihim athara at-tan'umi husnan wa bahaan, utaona katika nyuso zao athari ya kuneemeka bwana. Wacha hizi za duniani, kule ndio utaona namna walivyokuwa na sura nzuri zenye kung'ara. Kwa nini zising'are wakati wa mtizama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini sura zao zisipendeze wakati katika pepo ya Allah wana kila wanachokitamani? Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yusqawna min rahiqin makhtum, ay yasqihim khadamuhum min khamrin makhtumin ala inaiha. Kwa hivyo si kupigwa muhuri hapa, si vinywaji vimpigwa muhuri. Muhuri wa nani? Kuna kupigwa muhuri hapa ni kuwa wako ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanyweshwa na wale wahudumu wao, na wahudumu ni watoto, wildanun mukhalladun, watakuwa wakipewa vyombo vya peponi vile. Wajua glasi ya peponi tofauti na vile sisi tufahamu glasi. Glasi maana yake inatengenezwa na nini hapa? Inatengenezwa na glasi, sio glasi ile, mwajue glasi ikianguka fanya nini? Yavunjika. Lakini ndio tunaotumia sisi, ndio unaona kile kinywaji kikiwekwa waona rangi yake ni sio. Lakini kule katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile glasi za peponi ni za fidda, qawarira min fiddatin, ni glass lakini ya fidda. Wewe ushaona silver iliyoko hapa, ukiitengenezea glasi utaona kile kinywaji ndani kwa nje? Haukioni, sababu ni chuma ile. Lakini ya peponi Ile silva iliyoko peponi ni fidda, waona kile kinywaji kana kwamba ni glass, lakini ni fidda. Alafu nikizungumza hivi usifikirie fidda hizi zetu zilizoko hapa. Hakuna chochote katika dunia kinachofanana na vilivyoko peponi isipokuwa kwa majina peke yake, majina tu. Tena qaddaruha taqdira, kile kinywaji ukiletewa kimepimwa kupimwa kabisa. Bimaana watu wa peponi akitamani kinywaji fulani kitakuja kwa kadri ya vile anavyotamani, hakizidi wala hakipungui. Bimaana anasema kwa mfano hapa duniani ukasema bana nisaidie na glasi ya sharbeti. Sharbeti maana yake ni mchanganyo super dip, sijui kitu gani vile yaitwa sharbeti ile ya zamani. Chukua ya passion, sijui kama nini. Hivi vitu vyetu tunavyo duniani. Wapewa ile glasi, ukinwa ummalize, hebu niongezee tena. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokunwa bado hakijafanya nini? Hakija kutosha. Au ukanwa nusu ukasema, wewe umekwenda kuniletea glasi kubwa bwana, nimekunwa nusu tu nishavimbiwa, nimeshiba. Hakuna kitu kama hicho peponi bwana. Qaddaruha taqdira. Akinwa mtu wa peponi kile kinywaji alioletewa pale kiko katika kiwango ambacho nafsi yake yataka peke yake, haizidi hata kitone. Bimaana akinwa akimaliza ni vile vile anavyohitaji, hasemi tena kidogo ongeza. Kile kinywaji kimepimwa kwa kadri ya vile anavyohitaji. Qaddaruha taqdira. Kwa hiyo wako katika sura kama hii, wanyweshwa na wahudumu wao, min khamrin makhtumin ala inaiha, kutokamana na pombe ya peponi ambayo haileweshi, iliyofunikwa, sio ile kwa muhuri, iliyofunikwa katika chombo chake. Bimaana ikiletwa yafunguliwa pale pap, ndio yamiminiwa pale, iwanwa safi kabisa, hakuna chochote cha ingia. Pamoja na kuwa katika pepo hakuna uchafu, lakini yaikuwa katika hali kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala sema khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Khitamuhu misk ay tafuhu raihatul miski minhu ila nihayatihi, kile kinywaji kila anapokunywa ndani yake kutoka harufu nzuri ya misk mpaka mwisho, yale mabaki yake mpaka mwisho yanukia harufu nzuri sana ya miski. Pia tena nakukumbusha, usisikie yanukia harufu ya miski ukafikiria ile miski ya shilingi 100 pale nje ya msikiti kule, sijui msikiti gani, ukaanza kumbe ni harufu ile. Wewe wacha wazimu wewe. Miski gani tulionao sisi? Mwanzo hizi miski yenyewe tunazo hapa feki. Miski shilingi 100, wewe vipi wewe bwana? Kama wale jamaa zunguka barabarani na uza Hugo Boss, wewe unajua Hugo Boss wewe uza barabarani? Hugo Boss uza barabarani hivi na wachuzi. Yaani wajua wazi feki. Ukiwa waishi juu ghorofa mbili ukapuliza, ukifika chini unuki tena, impotea barabarani, kwenye ngazi ndo waja mwenyewe. Ama ikutie mafua, yalla yalla, kipiga hivi wachemua kweli kweli. Nini balaa hizi? Vitu feki feki tu ndo tulionavyo, alafu ukaja ukapimisha na peponi. Hii miski yenyewe tunaotumia sisi ya shilingi 200 sijui 300 feki. Nenda wewe Arabuni kule ukaulize miski bei gani? Kwa kiasi hiki utalipa riali sijui 100 ngapi, kisha ukaanza kushtuka, si miski ile tununua pale msikiti fulani nje. Taratibu baba, watumia miski wewe. Allah musta'an. Hii ni dunia hii, mambo ni hayo, feki feki nini, hii ishachanganywa na ile, ishafanywa hivi, ishafanywa ghush. Hapa khitamuhu misk, ile herufi ya miski yaendelea mpaka mwisho. Kisha Allah akasema, yani kama kutuambia basi starehe hizi nilizowatajia kwa mwenye akili akifahamu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kama kuna watu kushindana basi ni haya, mashindana kwa mambo ya kijinga kijinga ya kidunia huku watu.
Mimi na gari ile, wewe una gari hii. Mimi na nyumba hii, wewe una nyumba ile. Mimi na hiki, wewe una kile. Haya mambo mengine haya hayana, si ya kushindaniwa. Watafakhurun bainakum, kila mmoja akajifakhirisha juu ya mwenzake kwa vipando, kwa watoto, kwa majumba, kwa nini. Haya mambo ya kidunia. Ikiwa kuna yale ya kushindana, basi watu washindanie hizi starehe za kesho akhira. Wa fi dhalika ay wa fi hadha aljazaa alkarim falyatanafas almutanafisun, ay yajibu an yatasabaqa almutasabiqun. Kwa starehe hizi za peponi, basi ni wajibu wale wenye kushindana washindane kwa ajili yake. Kwa kufanya nini? Bil'amali bima yurdhi Allah, kwa kufanya matendo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki ma yuskhituhu, na kuacha yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu washindane katika khairi ili wapate daraja hizi za juu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo pia akasema wamizajuhu min tasnim, ay yukhlatu hadha ash-sharab al-makhtum min ayn tasnim, min aini tasnim. Hiki kinywaji hiki chachanganywa, hiki kinywaji hiki chachanganywa kutokamana na chemchemu inayoitwa tasnim. Na tasnim nini? Allah subhanahu wa ta'ala pia hilo akalieleza akasema aynan yashrabu biha almuqarrabun wa hiya aynun fi a'la aljanna, ni mto unaotoka kutoka katika sehemu ya juu kabisa ya peponi, alfirdaus al'a. Sababu watu peponi wako daraja bwana, wala usiseme hivi wewe ukiwekwa wewe hata ukaekwa daraja ya chini kabisa, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza yule mtu wa mwisho atakayeingia peponi na starehe atakazopewa, atakuwa yuwasema hakuna mtu amepewa starehe kama hizi zangu, hakuna. Kumbe kuna wengine wako wapi wapi wapi, wako mbali, lakini Allah atakuridhisha kwa kile kidogo ulichokuwa nacho, atakuridhisha pamoja na kwa kiasi kitu kidogo, kitu kikubwa sana kwake, na ataona ni starehe kubwa, lakini kumbe kuna wengine wako kwenye starehe kubwa zaidi.